Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na kitabu Sharhu Thalathatul Usul, sharhi ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Qala rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema katika kuelezea ar-rabbu huwa al-ma'bud, Mola ni mwenye kuabudiwa, wa dalilu dhalika wa tafsiru, na dalili yake na tafsiri yake. Qala rahimahullah, asema warabbu huwa al-ma'budu, na Mola ni anayeabudiwa, na Mola ndiye yule ambaye kwamba anayeabudiwa. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, asema ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuhan nas, enyi watu, enyi wanadamu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni nyinyi. Walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu. Lengo na shabaha nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kuokoka. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah aelezea maneno haya asema, warabbu huwa al-ma'budu, na Mola ni yule anayeabudiwa. Kwa maneno kama haya anasema, yushiru almuallifu rahimahullahu ta'ala ila qauli llahi azza wa jalla, mwandishi wa kitabu kama hiki anaashiria na kurejelea kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kikao kilichopita katika kuitafsiri aya kama hini, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi ila akhir al-aya. Ndio Sheikh anasema farabbu huwa al-ma'budu, maana yake ay alladhi yastahiqu an yu'bada, yani ni yule ambaye kwamba anastahiki kuabudiwa, au huwa alladhi yu'badu listihqaqihi lilibadati, au yule ambaye anaabudiwa kwa sababu ya kule kustahiki kwake kuabudiwa. Walaysa almaana anna kullu man ubida fahuwa rabbun, wala walaysa almaana anna kulla man ubida fahuwa rabbun, asema wala maana si kwamba kila ambaye kwamba anayeabudiwa basi yeye ni Mola. Falalihatu allati tu'badu min dunillah, kwa kuwa miungu inayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, watikhadhaha abiduha arbaban min dunillah, na wale wanaoiabudu wameichukua kuwa ni miungu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani masanamu na ile miungu kama hiyo. Sheikh anasema laysat arbaban, si waungu, sio Mola. Warabbu, na Mola ni yupi? Huwa al-Khaliq, Mola ni yule ambaye kwamba ni muumbaji, tena al-Malik, mfalme, mmiliki wa kila kitu, almudabbiru li jami'il umur, na ni mpangiliaji wa mambo yote. Kisha Sheikh rahimahullah akasema wadalil, na dalili ya qaul ya kwamba ar-rabbu huwa al-ma'bud, ya kwamba Mola ndiye anayeabudiwa. Ad-dalil yani anna ar-rabb huwa al-mustahiqu lilibada, yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba anastahiki kuabudiwa. Ya ayuhan nas, na maana ya ayuhan nas maana yake asema annidau muwajjahun li jami'i nnas min bani adam, wito kama hunu umeelekezwa kwa watu wote waliokuwa katika kizazi cha Adam, Muislamu na asiokuwa Muislamu. Amarahumullahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha an ya'buduhu wahdahu la sharika la, wamwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Fala yaj'alu lillahi andada, basi wasimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala yeye washirika. Wayubayinu annahu innama istahaqqa lilibadata, na anaeleza ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahiki kuabudiwa peke yake. Kwa sababu gani? Likaunihi huwa alkhaliq, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ni muumba, wahdahu la sharika la, peke yake asiye na mshirika. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala endelea anasema, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabuduni mola wenu mlezi aliyekuumbeni nyinyi. Na hii qauluhu alladhi khalaqakum, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi. Sheikh anasema hadhihi sifatun kashifatun tuallilu ma sabaqa, hii ni sifa inayoelezea, ni sifa ambayo kwamba inayofafanua yaliyotangulia. Ai ubuduhu, muabuduni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Liannahu rabbakum alladhi khalaqakum, kwa sababu yeye ndio ni Mola, yeye ndio ni Mola wenu ambaye kwamba aliyewaumba. Famin ajli kaunihi rabb alkhaliq, kwa sababu yeye ni Mola, yeye ndio ni muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kana lizaman alaikum an ta'buduhu, kwa hivyo imekuwa ni lazima kwenu nyinyi kumwabudu yeye tu peke yake. Walihadha naqul, ndio Sheikh anasema, na kwa sababu hii tunasema yalzamu kullu man aqarra birububiyyati llah, ni lazima kwa kila ambaye kwamba anayekiri, anayeamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ni Mola, an ya'budahu wahda, amwabudu Allah peke yake. Wa illa, na asipofanya hivyo, kana mutanaqidhan, basi mtu kama huyo atakuwa amepinga, mtu kama huyo atakuwa ameuvunja ule Uislamu wake. Kisha Allah akaendelea, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuokoka, ili mpate kumwogopa Mwenyezi Mungu. Yani Sheikh anasema min ajli an tahsulu ala taqwa, yani ni kwa ajili ya kupata taqwa. Lengo kuu ya watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni watu kupata taqwa. Alafu Sheikh anaelezea wattaqwa hiya, na taqwa maana yake ni kuwa ittikhadhu wiqayatin min adhabillahi azza wa jalla, ni mtu kuchukua tahadhari dhidi ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi? Bittibai awamirihi, kwa kufuata, kwa kutii amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabi nawahihi, na kuepuka makatazo yake. Basi inshallah leo tumeelezea aya kama hii, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia wiki katika kikao kitakachokuja tutaendelea aya inayofuata baada ya aya kama hii. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.